Vitu ambavyo vina trend mtandaoni siku ya leo ni kuhusiana na issue ambayo Nandy ameipost huko Snapchat. Nandy ameposti ujumbe ambao unasema ya kwamba wanaofanikiwa ni wenye mipango, wanaofanikiwa sio wanaofanya kazi kwa bidii. Kwa kifupi ni kwamba kama unafanya kazi kwa bidii basi ni ngumu sana wewe kufanikiwa, kwa sababu mafanikio huja kwa mipango. Ndio kitu ambacho Nandy anachokuambia. Na baada ya msanii huyo kudondosha ujumbe huo kwenye Instagram, watu walikuwa na comment tofauti tofauti. Kama huyu mwingine anasema kwamba unaweza kuwa na mipango mizuri na usifanikiwe. Umeona? Mwingine akaandika, Nandy ni muongo, sio kweli, mipango huambatana na juhudi, yeye alisaidiwa kama na je, kama asingejituma na kuimba vizuri leo asingekuwa na mafanikio hayo. Lakini pia kwa upande mwingine tunaona kupitia Insta story ya Baraka the Prince, msanii ambaye yuko vizuri sana when it comes to Bongo Flava na anajua sana kuimba, ameposti na kuandika ya kwamba ni muda wa amapiano, yani amapiano time. Story hiyo Baraka the Prince ameiposti akiwa MJ Records Studio ambayo ipo chini ya Mako Chali. Daxo Chali yuko pale anafanya kazi vizuri, ametengeneza kazi nyingi sana za amapiano za wasanii tofauti tofauti ambazo mpaka sasa hivi bado zinaendelea kutrend. Na Baraka the Prince ameonekana yuko studio, yuko MJ Records na akaandika amapiano time. So let's wait and see tuweze kuona ni kitu gani ambacho Baraka the Prince anaweza akatuletea kutoka kwenye mziki wa mapiano, kwa sababu ni mziki ambao sasa hivi tunaona wasanii wengi wanaufanya kutokana na mwitikio wake kuwa mkubwa. Mwitikio wake sio kwenye kusikiliza tu, bali hata kwenye style, kwenye challenge ambazo zina trend mtandaoni. Hivyo wasanii wanaona kama ni time sasa wa kufanya aina mziki wa amapiano. Unajua, kwa wasanii ambao wanatokea Afrika Mashariki, nahisi na wao pia wangezalisha mziki wa aina yao ambao ni wa asili na kuufanya utrend, yani wangeupeleka nje na kuupatia promo, kwa sababu kama wanavyofahamu Afrika Mashariki na Kati amebarikiwa na miziki mingi sana ya asili, mchiriku, singeli, mduara. Unajua ni aina mziki ambao hata watu wageni wazungu pia wangeupenda. So yep, inaweza kawa kama bado muda, lakini nahisi kwamba mtu ambaye atakuja na kujaribu kukisukuma hichi kitu zaidi atafanikiwa kwa namna yake, kwa sababu kusema ukweli ni aina mziki ambao kila mtu anaupenda na unafahamika kabisa kwamba asili yake ni sehemu fulani. Hivyo hata wasanii wa Afrika Mashariki watakuwa na uwezo wa kufanya vizuri na kuutambulisha vizuri kimataifa. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow, lakini pia tucheki YouTube at PJ Classic Media. Usisahau kusubscribe.